Yes, ndani ya box tumefungasha mawinga watatu ambao wamewahi kukichapa pale Young Africans, na hawa mawinga watatu mimi nitamtajia ndugu yangu hapa Damiano aweze kuwadadavua kwa uzuri, kwa kuwa yeye ni mchambuzi na mbobezi haya maswala ya kimichezo. Yeye atuambie nani alikuja Yanga kwa kuimbwa sana, yaani kabla ya kusajiliwa pale alizungumzwa sana, alipromotiwa sana, sifa zilimwagika sana, kama kuvujishwa baadhi ya vitu, labda namba, labda nini, vilizungumzwa zungumzwa kabla, lakini akaja pale akashindwa kufanya vizuri. Mimi ninao watatu tu na utachagua mmoja, utaniambia bana, huyu aliimbwa sana, lakini alipokuja pale hakufanya kile ambacho alikuwa anaimbwa, zile sifa ambazo zilikuwa zikimwagwa hakuzifanya zitimie kwa wananchi ama kwa wana Young Africans.
Mm. Mm. Sawa.
Ninaye mtu wa kwanza anaitwa Tuisila Kisinda.
Mm.
Tuisila Kisinda tunaweza kumweka ama akawa ni mmoja wa watu ambao waliimbwa lakini hawakufanya vizuri.
Kwa namna moja ama nyingine Tuisila ni moja ya sajili ambazo Yanga hazikulipa sana, lakini alikuwa na mafanikio yake ambayo yalimsaidia yeye kutangaza jina zaidi.
Okay.
Tuisila Kisinda ni moja wa wachezaji ambao ni wazuri, wana kasi, lakini pia anatumia sana akili kuliko nguvu. Na ile ukitaka kujithibitishia ni utaona jinsi alivyokuwa akicheza katika klabu ya Young Africans.
Okay.
Hey, aliweza kupata title, aliweza kushiriki michuano mbalimbali. Kwa hiyo kwangu hawezi akawa ni mshambuliaji ambaye ni mkubwa sana, no, lakini yuko katika average ya stage ya wachezaji wa Yanga, ya winga wa kawaida.
Winga kawaida.
Anaweza akakupa mambo mengi, akaingia ndani, akakaa chini, akatengeneza nafasi za mabao na kushambulia, lakini linapokuja swala la creativity inakuwa ni jambo jingine tofauti. Kwa hiyo kwa jina ambalo liliimbwa kweli kweli alafu alikufanya vizuri, Kisinda ni mmojawapo, lakini sio sana kiwango hicho.
Okay, sawa. Tukiachana na Tuisila Kisinda Master aliitwa kama hivyo kama sikosei.
Mm. Mm.
Tumtazame Duke ama Jezi Ducapel Moloko, naye pia ni winga ambaye amewahi kukipiga Young Africans.
Mm. Mm.
Tumzungumzie hapo kwa ufupi, naye anaweza akawa ni mmoja kati ya watu ambao waliimbwa lakini hakufanya vizuri.
Ni mmoja wa wachezaji ambao walifanikiwa zaidi. Yeye ndo alikuja kukichukua kijiti cha Morocco, si ndio? Cha Kisinda, kwa sababu alifika fainali ya CAF Confederation Cup akiwa na Fiston Kalala Mayele.
Cha Kisinda.
Ni moja ya sajili ambayo ilikuwa inamvutia sana Mayele na kumpa nafasi nyingi sana za magoli.
Zile cross zake.
Yes, magoli Mayele alivyokuja Yanga mpaka anaondoka alifunga magoli zaidi ya 50 kwa misimu hii miwili. Na mmoja ya watu ambao walisababisha Mayele kufunga magoli hayo, huwezi ukaacha kulitaja jina la Morocco. Kwa hiyo ni moja ya wachezaji ambao walicheza vizuri sana, Mkongomani huyu, na alifanya kazi bora kwa sababu si ligi kuu tu aliyofanya vizuri mpaka kwa CRDB, Confederation Cup.
Okay. Kipindi hicho ni Azam Foot Federation.
Yes, Azam Federation Cup alifanya vizuri, kwa sasa hivi ni CRDB. Kwa hiyo kwa hayo na mengine mengi ambayo yamepitia katika misimu yote hii, Yanga anakuwa bingwa wa ngao pia ya jamii, yeye pia alikuwepo, ni utulivu na nguvu, akili, hivyo vilikuwa vizuri sana kwake.
Tukiachana na Morocco tutamatishe na, kwa sababu nimekuambia watatu tu, kuna mwingine anaitwa Skudu Manoka Mahalasema Kudubela.
Mm. Mm.
Jezi namba 6 ambayo pia ilitajwa tajwa sana, ilisifiwa sifiwa sana.
Naam, sahihi.
Kwa upande wako vipi hapo?
Kwa upande wangu huyo ndo anaweza kawa ni mchezaji ambaye aliimbwa kweli kweli. Aliimbwa kweli kweli kwa vijana, wa wazee mpaka watoto. Skudu Makudubela. Unajua huyu ni yes, mambo yakuwa mazuri.
Lakini mambo yalikuwaje? Okay.
Hayakuwa mazuri. Kwa hiyo katika wachezaji ambao waliosajiliwa kwa jina kubwa na kupewa airtime sana na vyombo vya habari na wachambuzi wa masuala ya soka, alikuwa ni Skudu Makudubela, lakini alichokideliver uwanjani ilikuwa ni tofauti.
Yeah.
Tuliona wote mpaka anakuja kuondoka, ameondoka, lakini hatukujua ameenda wapi, sio? Lakini tofauti na wachezaji wengine kama kina Khalid Aucho, Clatous, yes, Aziz Ki, usajili wa Fiston Kalala Mayele, unajua kabisa mtu fulani ameenda sehemu fulani.
Aziz Ki. Anaenda sehemu fulani.
Lakini usajili wa watu wengine wakina Joseph Gede na akiwemo na yeye pia Haukuwa wa kujua kwamba mtu fulani ameenda wapi.
Akina Hafiz Konkoni.
Yes, unajua huyu Skudu Makudubela ni mzulu mwenzangu huyo kutoka South Africa, yes.
Okay.
Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao ni ball dancer. Yeye mpira ni anauchezea anavyohitaji yeye. Kwa hiyo alikutana na Yanga ambayo haihitaji mambo mengi sana ya ball dancer, yani inahitaji matokeo. Kama unafanya ball dancer, lakini tuhakikishe hiyo timu yetu tumepata matokeo iko kwenye mstari gani.
Tumepata matokeo.
Kwa hiyo kwa kocha kama Gamondi aliona huyu mchezaji wangu hawezi kunifaa, kabidi amwachie aondoke. Lakini kama angekuwa ana matokeo chanya katika mechi ambazo anapangwa na anacheza, basi nadhani angezidi kukaa pale. Maanake wachezaji wengi ambao wapo mpaka leo hii ambao wamecheza nao, Job Mwamnyeto, Baka, Diarra, wote wamecheza nao.
Yep.
Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kilimsababisha kuja kwa jina kubwa sana, lakini kutoperform na ikasababisha yeye kuondoka klabu ya Yanga.
Kwa tunakubaliana hapo Skudu Makudubela, kati ya hao watatu yeye ndo aliimbwa sana lakini hakufanya vizuri.
Kati ya hao wachezaji watatu, Morocco, Kisinda na Skudu Makudubela.
Yeah.
Skudu Makudubela ndo aliimbwa kweli kweli, kila sehemu, lakini akashindwa kuperform vizuri.
Damiano, nakushukuru sana bana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Kemgongo TV, hapo tunafika tamati mwa kipindi chetu hiki cha Sport Kick. Tumezungumza mengi mazuri, hasa tukimulika safari ya Young Africans kutoka Tanzania hadi Algeria kwenye kipengele cha kick off, lakini kwenye kipengele cha headline tumetazama kuhusiana na mwalimu ama kocha wa kikosi cha Simba Sport Club, wao wakimuita meneja ambaye ni Dimitar Pantev, kuhusiana na nafasi yake, lakini kile ambacho mashabiki na wanachama baadhi wanakizungumza, hasa wakimnyoshea kidole kwamba pengine hastahili kuongoza timu hiyo. Lakini nje na hapo tumetamatisha ndani ya box kuangazia mawinga watatu ambao wamewahi kutumikia Young Africans katika misimu mitatu minne ya hivi karibuni, na tumemwangazia Tuisila Kisinda, tumemwangazia Jose Ducapel Moloko na tukamwangazia Skudu Manoka Makudubela ambaye naye pia tumemwangazia. Lakini Makudubela ameonekana aliimbwa zaidi kwa mujibu wa Damiano, aliimbwa zaidi lakini hakufanya vizuri, licha kuambia bwana namba 6 huyu mrithi wa Faisal na mambo mengine, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo.
Mlisi wa Faisal Salum.
Kwa niaba ya wenzangu ambao wameshiriki kipindi hiki kitamu na kizuri murua kabisa cha Sport Kick, mwenzangu hapa ambaye niko naye studio hapa, mchambuzi wangu ambaye ni Damian Haule, mimi ni Charles Fabian, lakini nyuma ya kamera ni Nathaniel Majani. Uwe na wakati mwema hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Nchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.